Saa 3 kamili. Salamu alaikum, karibu katika Mukhtasari. Naitwa Shuaib Ali. Mahakama ya Rufaa inatarajiwa kuamua kesi iliyowasilishwa na serikali kupinga kusitishwa utekelezwaji wa hazina ya afya ya jamii SHIF. Hazina ya afya ya jamii inatarajiwa kuanza kutekelezwa tarehe 1 mwezi huu, ambapo kila mfanyikazi angetozwa asilimia 2.75 ya mshahara wake kila mwezi kuigharamia. SHIF inatarajia kuchukua nafasi ya huduma ya bima ya afya ya matibabu NHIF ambayo imekuwepo kwa muda mrefu. Kesi hiyo inatarajiwa kuamuliwa hii leo. Kwingineko, Kenya inatarajia kupata mkopo wa shilingi bilioni 152 kutoka kwa shirika la fedha duniani IMF, hatua ambayo inafuatia kukamilika kwa mazungumzo ya awamu ya sita ya kutathmini ustahiki wa Kenya kuongezewa mikopo. Shirika la IMF limesema litasambaza shilingi bilioni 100 chini ya mkataba wa kuiongezea Kenya ruzuku na kisha shilingi bilioni 419. Mkopo huo unatarajiwa kusaidia kudhibiti hali ya kiuchumi kutokana na sera thabiti za kupunguza kiwango cha gharama ya maisha, ushirikishaji mikakati ya kifedha na ulipaji madeni. Na katika rubaa za kimataifa, waziri mkuu wa Iraq Muhammad al-Sudani ameshinikiza kuondoka kwa muungano wa kikosi cha kimataifa kinachoongozwa na Marekani kupambana na wanamgambo wa kundi la dola la Kiislamu nchini humo. Katika matamshi aliyoyatoa kupitia televisheni huko Davos, Uswisi, al-Sudani amesema dola la Kiislamu kwa sasa si kitisho tena kwa Iraq na kwamba majeshi ya nchi hiyo yamejiandaa vyema kwa ajili ya kulinda usalama wao wenyewe. Mwisho wa mukhtasari, zidi kuwa nasi. Jina langu ni Shuaib Ali. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Aisha Prime, and you're listening to 95.0 Iqra FM, the station with a difference. When you're listening today and every day, listen with your heart, not only your ear.
يا رسول الله سلام عليك، يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا ديرة العالمين، يا أهيل الجود والكرم،
يا رسول الله سلام عليك،
الله الله،
يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا ديرة العالمين،
الله الله،
يا أهيل الجود والكرم،
نحن من قوم به سكنوا، وبه من خوفهم أمنوا، وبآيات القرآن قرآن علو،
الله
فانتهي فينا آخر الوهن.
يا رسول الله سلام عليك،
الله الله،
يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا
البطحاء وتعرفنا والصفا والبيت يألفنا ولنا المعنى وخيف
الله الله.
فاعلم وكل
يا رسول الله سلام عليك.
الله الله
يا رفيع الشان والدرج، أكبر ركب العالم.
الله
يا أهيل الجود والكرم.
ولنا خير الأنام أبو
الله الله.
وعلي المرتضى حسب وإلى السبطين ننتسب
الله الله.
نسبا لا فيه.
Karibuni Zahra Herbal Kenya. Zahra Herbal Kenya ni watengezaji na wauzaji wa bidhaa za kiasili kutoka Oman. Hutengeza bidhaa kama vile Yemen Luban iliyo na mchanganyiko wa omega 3 inayokupa kinga ya mwili na pia kuondoa maradhi ya kusahau kila mara. Pia watoto wanaochelewa kuongea wakiwa wachanga. Zahra Herbal pia wako na mafuta ya nywele, yani kwa wale wenye viara ambavyo ni sehemu haimei nywele. Mafuta haya yanakusaidia kurudisha nywele hizo na kurudi hali yake ya kawaida. Vile vile Zahra Herbal Kenya pia wako na pumpkin seed oil. Hii inaondoa dandruff na mvi za mapema, na vile vile kuna hina inayokupa afya ya nywele zako. Usitatizike tena, unaweza kuwasiliana na Zahra Herbal Kenya kupitia nambari 0723830799. Zahra Herbal Kenya, tunakujali mteja wetu.
Dakika 10 baada ya saa 3, msikilizaji unazidi kutegea 95.0 Iqra FM.